Tuna watoto wetu wamepata matatizo ya udhalilishaji, tumewafungia ndani, hatuna haki au kesi zimeishia juu kwa juu, tupo kwa ajili ya kusaidia. Tuna migogoro ya ardhi, tupo hapa. Una kesi ambayo unasema mimi sitaki kuitaja hadharani, tufate, tutaenda chemba huko, tutazungumza, tutajua tunasaidiana vipi, sawa eh?
Zaidi ya wananchi 1700 wamefikiwa na kunufaika na elimu ya sheria inayohusiana na upatikanaji wa haki za msingi pamoja na huduma za kisheria. Mwanasheria kutoka Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA Mwanaisha Mustafa Makame amesema hayo wakati akifunga mkutano wa kutoa elimu ya sheria kwa wananchi wa mikoa ya Unguja uliofanyika Kwalinato, mkoa wa Mjini Magharibi. Amesema lengo la programu hiyo ni kuongeza uelewa kwa wananchi kufahamu haki zao za msingi na kuweza kupata ufumbuzi wa changamoto mbalimbali za kisheria wanazokumbana nazo katika jamii.
Lengo kuu la shughuli yetu hii ni kuwapa uelewa wanajamii kuzijua haki zao na kujua wapi pa kupeleka malalamiko yao na wajue zile taratibu zote, hususan hizi taratibu za masuala haya ya kesi za jinai. Kubwa kuwaelewesha na kuwafahamisha na pia kuwapa ule msaada na kuwaelekeza wapi waende ili kupata hizo haki zao. Katika harakati hii ya kutoa elimu ya msaada wa kisheria, tulikuwa tunao maparaligo, tulikuwa tunao waratibu mbalimbali katika kila shehia. Pia tumeongozana na dawati la kijinsia hapa.
Kwa upande wake, msaidizi wa sheria Salma Abdallah amewaomba wananchi kuitumia elimu waliyopatiwa kwa vitendo na kuendelea kutoa taarifa za matukio ya ukiukwaji wa sheria bila kuoneana muhali.
Tulizunguka katika shehia 14 za Unguja. Wito wangu kwa wanajamii ni kuwafanyia kazi yale ambayo tuliwafahamisha, kuripoti changamoto za kisheria pale ambapo zinapotokea na kuondokeana na muhali katika kupata haki zao.
Naye Shehe wa shehia ya Kwalinato Salum Shabani amewataka wananchi kuitumia fursa hiyo kueleza changamoto zao kwa wanasheria ili ziweze kupatiwa ufumbuzi wa kisheria.
Mimi ninavyofahamu ZAFELA ni mahodari kwa sababu mara nyingi sana hizi mara kwanza kuja kwangu. Miaka iliyopita walikuja wakafanya hayo na wakasaidia watu na kila mmoja akafanikiwa kwa wakati wake. Kwa hiyo mimi naamini kikao hiki cha leo kitakuwa ni chachu ya kusaidia wananchi wangu wa Kwale. Na wito wangu kwa wanajamii wasio wanaficha taarifa. Kuna taarifa nyingine ngumu zile labda pengine za ubakaji na udhalilishaji, zile za unyanyasaji wa kijinsia, pengine mume anampiga anamnyanyasa, lakini ananyamaza kimya kwa sababu ana hofu. Sasa haya yote yanatakiwa wafunguke wananchi.
Mmoja wa wananchi Fatma Khamisi amesema elimu waliopatiwa imeongezea uelewa wa kufahamu haki zao za msingi ambapo hapo awali walikuwa hawazifahamu.
Tumeweza kufahamu mambo mbalimbali ambapo hapo awali kwa hatuyajui, na tulikuwa tunajua kwamba labda ZAFELA ni taasisi ambayo inasaidia wanawake tu, lakini kumbe hata wanaume wenye changamoto mbalimbali za kisheria na wao wanafika kwa niaba ya wanawake pia kuweza kuleta changamoto zao na kuweza kusaidiwa. Kwa hiyo sisi kama wakazi wa Kwalinato tumefarijika sana kupitia ZAFELA kuja katika shehia yetu kuweza kuzungumza na sie kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu jamii, ikiwemo masuala ya udhalilishaji, masuala ya migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, talaka, hata masuala ya mirathi na migogoro mingine inayohusu jamii. Kwa hiyo kwa upande wetu tumefurahi sana.
Mkutano huo umeandaliwa na Jumuiya ya Wanasheria Wanawake Zanzibar ZAFELA kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo wasaidizi wa sheria, mahakama ya kadhi, dawati la jinsia.